Mambo mzima?
Kwa mambo vipi? Shwari.
Leo tumekutana tena, unalizungumziaje tukio hili?
Kwanza ni tukio la hamasa, ni tukio la furaha. Kama unaona wana Simba wote tumekutana hapa. Tumekuja kuhamasishana kuelekea mechi yetu ya tarehe 17. Kwa kweli ni tukio kubwa na linatupa nguvu na linaonyesha kwamba ni jinsi gani wana Simba tuko pamoja na tutaenda kufanya vitu vikubwa tarehe 17.
Watu wanajiuliza siku za kawaida, siku za kazi mnapata wapi? Yani mnawezaje kujaza watu namna hii na watu wakaitikia?
Kwenye Simba hakuna kazi. Kama watu Simba inacheza mikoani au inacheza sehemu yoyote, wana Simba wanaacha kazi zao, wanaenda kwenye kuisupport timu yao mikoani na sehemu zozote, sio hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi muda wote kwa Simba tuna muda, hakuna muda wa kazi. Simba ndo kila kitu, Simba ndo furaha yetu, ndo timu ya maisha yetu. Kwa hiyo lazima muda wote na wakati wote tunaweza kuja kusupport.
Watu wanajitoa sana kwa Simba, mashabiki kama hivyo asubuhi wameacha kazi zao na kusema ujumbe huu, au wewe unawaambia nini? Message gani wachezaji wa Simba ambao wanakutazama sasa hivi?
Wachezaji wetu tunawaambia wanaijua kazi yao, wanajua kwa nini wamebeba nembo ya Simba, wanajua Simba wanataka nini. Sisi tunataka ushindi. Sisi ushindi wetu tunaumaliza kwa Mkapa tarehe 17. Tunataka tuingie hatua nusu finali. Tunaomba waende wakapambane kwa ajili ya sisi wa mashabiki wa Simba. Sisi tunawapenda, tunawasupport, tunafanya hamasa kwa ajili yao. Wao watufanyie vitu vikubwa ili kuweka heshima kwenye timu yetu.